Bakari Kumboto, nipo hapa na wenzangu kwa niaba ya wananchi 111 wenye madai ya mapunjo mradi wa road parking manispaa ya Temeke,
Shimo la udongo.
Shimo la Udongo. Tulifanyiwa uthamini mwaka 2013 na tulilipwa mwaka 2015 mwezi wa 10. Katika malipo hayo yalijitokeza mapungufu mengi kwa wananchi. Tukalazimika kumwandikia barua aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke marehemu ndugu Kagimbo, naye akatujibu ya kuwa taarifa zetu amezipeleka Wizara ya Ardhi kitengo cha uthamini ili kuja kuhakiki madai yetu. Walikuja kuhakiki madai yetu kabla nyumba hazijavunjwa. Ikathibitika kati ya watu 160, watu 111 wana madai yenye mashiko, na miongoni mwa mtu mmojawapo kati yao, yeye kwenye jedwali la mwanzo jina lake halikuwepo kabisa na uthamini alifanyiwa. Anaitwa Zaina Bakari Muhamedi. 2015 hiyo hiyo likaandaliwa jedwali la malipo ambalo lilifika manispaa ili liweze kusainiwa na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa ili wananchi waweze kupata mapunjo yao ambayo yalijitokeza katika uthamini wa mwanzo. Jedwali hilo lilichukua muda mrefu sana kusainiwa.
Na
Vikafanyika vyombo vya uchunguzi vya serikali vikafanya uchunguzi, ikabainika kwamba kweli wananchi wanayo haki ya kulipwa.
ikiwa ni pamoja na TAKUKURU
2017 Mheshimiwa Makonda alisaini jedwali hilo la malipo ili wananchi waweze kulipwa.
na malipo
Ilipofika manispaa tumekuwa tukizungushwa mpaka hivi leo.
miaka 10
Sasa hivi tuna zaidi ya miaka 10 tunahangaika. Na haya tunayosema tuna uthibitisho wa vielelezo tulivyokuwa navyo hivi hapa.
mpaka mawaziri
Na tumekuwa tukifuatilia sana hapa kwa mwekezaji, kwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Majibu aliyokuwa nayo yanasikitisha na yanakatisha tamaa. Kama inafika mahala wateule wa rais wanashindwa kusikilizwa na mwekezaji, watamsikiliza nani? Hivyo jambo kama hili awajibike tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan haje kusimamia haki za wananchi, wakati wapo wasaidizi wake ambao wanaweza wakatimiza wajibu huo. Kwa sisi tunaomba serikali yetu tukufu chini ya Mama Samia, wananchi tunalia, tunalia, tunalia sana, na inafika mahala wanakipaka tope Chama cha Mapinduzi, wanakipaka matope Chama cha Mapinduzi. Lakini tunazo barua mbalimbali kama nilivyosema hapo awali. Kuna barua ambayo tuliandikiwa na aliandika waziri wa TAMISEMI Mchengerwa akimwandikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na alimpa siku 14 akimtaka amjulishe ili jambo analijuaje, amelishughulikia vipi, ili yeye kama waziri aweze kulifanyia hitimisho, kwa sababu wananchi wamesumbuka kwa muda mrefu.
Mchengerwa toa maagizo amelimaliza vipi waziri wa ardhi.
Na kwa bahati nzuri mkuu wa mkoa alitii kwa haraka sana maelekezo ya waziri wa TAMISEMI. Aliandika barua, tuseme taarifa ina peji 3, akimjulisha uhalali na haki ya wananchi kulipwa fedha hizo. Na katika taarifa yake bado imeelekeza kwamba mwekezaji ana wajibu wa kutoa fedha hizo. Bado tunajiuliza wananchi, mwekezaji anawezaje kuwa na nguvu ya kushindwa kutekeleza makubaliano ya mkataba ambayo yapo kwa mujibu wa sheria? Tunashindwa kuelewa. Kwa tunaomba serikali yetu tukufu chini ya Mama Samia, kama nilivyosema, watusaidie tuweze kupata haki yetu.
Jina langu Margaret Haule. Namwomba nalia kwa sababu tangu nibomolewe mpaka leo sijapata kitu chochote, nahangaika. Naomba haki yangu wanilipe, mimi ni mjane, mume wangu amekufa na ya, sasa nitafanyaje? Na kuomba Mama Samia tusaidie, watulipe haki yetu, kwa sababu tumebomolewa na tumedhulumiwa haki yetu. Sasa tunaomba serikali itusaidie, watulipe mapungufu yetu.
Mimi ni mjane, ni mzee, nitaenda wapi na haki yangu sijapata?
Kitu tunachokidai ni hivi, kwa mfano wale wadhamini wa serikali walipokuja kudhamini nyumba ina square mita 85, wadhamini wanaandika nyumba hii ina square mita 60. So wale watu waliokuja kwa ajili ya kufanya verification, uhakiki, ndio wakaja sasa wakahakiki, wakapima zile nyumba upya mwanzo mwisho, zote 165 zote. Nyingine zikaonekana ni halali, lakini hizi 111 zikaona kuna tofauti. Mbona hii nyumba imeandikwa square mita 60 wakati wengine mbona hiki choo kimeachwa? Mbona hii nyumba ina fence lakini fence imeachwa? Inakuwa kwaje? Mbona hiki chumba cha uwanja chenye vyumba viwili kimeachwa? Ndicho kinachodaiwa mapunjo. Walipima, walihakiki mpaka TAKUKURU. Ili hakiki tumeenda TAKUKURU mpaka makao makuu. Kwani nafikiri tumeangaa kidogo? Mpaka makao makuu wanabaki tu ni aibu. Jambo la aibu. Wanazunguka tu, hili tena ni aibu tu. Sasa sema jamani, serikali kwani vipi? Mbona hili jambo liko wazi, viongozi wote wameshasema kwamba iko wazi. Barua tunazo karibu 20 za viongozi. Ndejembi yupo katika masaini yake hapa kusema kwamba ai, makamishina wote nasema hili swala jamani ni kulipwa tu. Sasa ni labda ni mtu wa kunyosha kidole, we lipa wewe, kwa nini mnafanya hivi jamani? Sasa inakuwaje namna hii tu? Maana ikifika mahali tu hatujui hata twende wapi sasa. Ndio maana kwa kweli tunasikia faraja, tunaona kwamba sasa sauti ya umma, paza sauti usikike, kwamba sauti ya umma sasa inaanza kufanya kazi rasmi.
Sisi swala letu huyu mama halijui kabisa, naamini halijui, kwa sababu wanalizimazima huku huku, likishafika hatua fulani linazima linazima kama ilivyo sasa hivi. Tunakuja hapa sisi hatujui tuende wapi, tunamtafuta nani, hatumuoni, kapita huku kapita huku kapita huku kapita huku, wanamwangusha mama. Mimi nasema hiyo ni sabotage, ni sabotage ya hali ya juu, kwamba mnataka kumwangusha mama aonekane yeye kazi yake akashindwa. Huyu mama kazi lada hajashindwa, anaiweza. Na hakika mimi nasema kwa 100%, wakina mama wengi tunaojua na kuamini kazi ya mama, tunamwamini bado mama Lakini watendaji mnataka kufanya sabotage ili aonekane mama kashindwa kazi.
Sana.
Huyu mama hajashindwa, huyu mama hajashindwa. Na ndio maana sisi tumekuwa wavumilivu miaka yote hiyo, kwa sababu tunaamini, tunaiamini CCM. Ungekuwa ni watu wengine mngekuta washaandamana, washafanya nini, washafanya nini, lakini hapa sisi njoni kesho, njoni kesho, njoni kesho, alafu ni gharama kubwa eti. Mimi hivi nimetoka Singida eti nimekuja hapa kuja sala hilo. Nilijua sasa tumekuja kwamba ili swala linamalizika na mimi nichukue changu niondoke. Bado tunapigwa hata ieleweki leo kama leo tutaondoka hapa, hatujui ni nini kinachoendelea.
Ni nini kinachoendelea?
Sio sawa sawa kabisa. Mimi ninachosema tu kwamba mama ajue watu wake wanamwangusha.
Kinachogomba hapa mimi ninachokiona ni kwamba kuna ubabaishaji kati ya manispaa na huyo mwekezaji, kwa sababu manispaa ilikuwa ni kama dalali. Ye manispaa alikuja kutufanyia utathmini kwamba yeye ndo anayechukua, badala yake tukaja kusikia kwamba ni huyo GSM ndo kachukua GSM. Sasa kinachogomba hapa ni kwamba ulipaji umekuwa ni shida. Huyu anamtupia mwenzie kwamba mimi nimeshalipa, na huyu anasema mimi siwezi kulipa. Sasa sisi wanyonge tuko katikati ya njia, hatujui tushike wapi, hatujui twende wapi. Tunachokiomba ni kwamba mama mwenye nchi ajaribu kuangalia kwamba tunawekwa wapi sisi wanyonge.
Hilo jambo la shimo la udongo wananchi katika maeneo ya maegesho ambayo tunaita maegesho kwa Kiswahili, hiyo amesema parking ni maegesho. Hilo swala tunalitambua. Wananchi wale walifanyiwa uthamini na wakatoa maeneo yao. Walilipwa kwa mara ya kwanza wananchi 165 katika hiyo jumla ya pesa iliyokuwepo kama bilioni 16. Kwa hiyo katika ulipaji, unajua katika tathmini tunazofanya, mfano mtu anaweza akaja kukuthaminisha wewe ukasema fulani nakutuma wewe nenda kanisimamie eneo langu, si ndio? Hata kama ukiwepo. Ikaonekana kwamba wananchi 111 walileta malalamiko hapa halmashauri mwaka 2015. Walivyoleta ni wajibu wetu sisi kupokea malalamiko ya kila mwananchi na kuyafanyia kazi. Kama halmashauri tuliyafanyia kazi.
Katika wale wananchi 111, mwingine kuna mti ulisahaulika, mwingine mwembe, mwingine mnazi, mwingine choo, mwingine banda la nani la kulaza kitu fulani au banda la kuku, yani vitu kama hivyo. Katika uthamini huo zilipatikana shilingi milioni 751 ambazo zilikuwa zinahitajika kulipwa kwa mara ya pili. Ikumbukwe kwamba halmashauri ilitumika kulipa kama wakala hata ile mara ya kwanza, kwa sababu sisi unapogusa mwananchi, sisi ndo tuko kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndo tuko karibu nao na ndo tunatakiwa kuwasimamia katika kila aina ya tatizo, kila aina ya furaha, kila aina ya chochote kinachogusa wananchi. Katika ile kuhangaika katika malipo, yaani kulikuwa na kudileisha kidogo. Baadhi ya wananchi walienda kushtaki mahakamani wakidai bilioni 3. Wananchi hao baada ya kwenda mahakamani, unajua kitu chochote kikienda mahakamani lazima usimame, usubiri mtoa haki. Sisi hatutoi haki, tunashauri kitaalamu, lakini watoa haki ni mahakama. Kwa hiyo ilibidi tusimame kama halmashauri, wameenda mahakamani, tukasubiri maamuzi ya mahakama. Baada ya hapo maamuzi ya mahakama, mahakama ilitupilia mbali. Kwa hiyo sasa tukarudi sasa hii 2000 nafikiri 24 hivi kuanza kushughulikia kwamba nini kifanyike sasa haya madai. Kwa hiyo hapo tulikuwa tumebaki na milioni 715. Katika hiyo milioni 715 sisi tulitumika, ikumbukwe kwamba halmashauri ilitumika kama wakala, haiwezi kulipa direct, inabidi ifanye effort ya kumtafuta mlipaji na mlipaji ni mwekezaji. Kwa hiyo halmashauri inaendelea kuwasiliana na mwekezaji ili waweze kulipwa hao wananchi. Na hili kwa kweli kabisa niwahakikishie kwamba hili linaenda kuisha, kwa sababu liko tu katika hatua kwamba anawasiliana na mwekezaji ili fedha hizo ziweze kulipwa.